Baada ya Kajala kuposti posti hii, basi watu wengi wamehoji maswali mengi kibao ambayo huenda hawakuwa na majibu sahihi ya kujipatia wenyewe au walikuwa hawana jambo lolote la kuongea kuhusiana na kitu hiki, zaidi tu ya kila mmoja kutoa maoni yake kuhusiana na vile ambavyo anachukulia jambo hili. Leo hii mapema kabisa Kajala ameamua kuposti picha ya mtoto wake ambaye ni Paula na kisha akasindikiza na maneno ambayo yanaashiria kuwa Paula kaolewa. Bila hivyo tu, picha ambazo ameziposti ni picha ambazo zinaonyesha mazingira fulani ambayo mtu yupo kwenye hali ya kufunga ndoa. Ameshika picha akiwa Paula ananyweshwa maziwa ambayo ni moja kati ya ishara ya muda ambao watu wanafunga ndoa, wanafanya wananyeshwa maziwa, mambo kama hayo, mambo ya dua nini hivyo. Mavazi pia ambayo Paula alikuwa anavaa yanaashiria ndoa vile vile. Sasa watu wengi wanahoji kuhusiana na hili jambo. Posti ya Kajala inasomeka hivi: Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya, dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs. Ali. Akatag Bona TV na shughuli zetu. Ila baada ya kuandika hivyo na kuposti picha hiyo ambayo inaonyesha Paula akiwa anafunga ndoa, basi moja kati ya watu wa karibu na Kajala, tutasema moja kati ya mastaa ambao huwaga hapitwi na jambo lolote kiurahisi rahisi, ambaye ni Romyjones, amekuja moja kwa moja kwenye posti ya Kajala alafu akaandika, acheni uongo wasanii jamani. Kajala hakusita kumjibu baada ya kumwambia kuwa kisa umenyimwa pilau, acha roho mbaya. Na baadhi ya mashabiki wengi wamekuja na kutoa comment zao kuhusiana na jambo hili, ambao wengi walikuwa wamepinga, wengine wanampa hongera, vitu kama hivyo. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na jambo hili, kama kweli Paula ameolewa au ni kama kuna jambo fulani ambalo huenda linatengenezwa kama kiki tu ili kutrendisha kitu hicho ambacho unataka kufanya, kwa sababu wasanii hawaaminiki. Leo hiki, kesho kimebadilishwa na kimekuwa hiki. Drop comment yako hapo, alafu usisahau kushare na wana, alafu pia like. Mimi ni Abdul Juma, DP Voice, na hii ni Abdoulystory.